Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Tuko na Hans Rafael, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa. Nazungumza na Mabati Bora TZ, bila kusahau bwana, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Anapokutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa siku ya Jumapili, lazima afunge, na kweli kimekwenda alikizungumza Data Sports. Uliona ni vyema pia tumtafute ili tupige naye story baada ya mchezo huo kutamatika. Hansi, uko vizuri?
Ya, niko poa kabisa.
Ndio bwana, kongore sana kwa ule utabiri kwanza.
Yes, ni Data Sports.
Yes.
Mnatoa data kweli kweli. Na mimi nilikuwa nimetoa data kuhusiana na Stephen Aziz.
Yeah, kuhusiana na Stefano Aziz Ki.
Ya, alikuwa amekutana na Simba katika mechi 5 na mechi 4 alikuwa amefanikiwa kuwafunga. Kwa hiyo repetition ilikuwa inatarajiwa kuweza kutokea.
Ndio.
Kwa sababu ukitazama kuelekea mechi ya Jumapili pia Azizi alikuwa na kiwango bora sana. Kipindi cha kwanza hakuwa vizuri yeye na Maxi Nzengeli, lakini kipindi cha pili alitana up.
Yes.
Na tuliona kitu ambacho alifanya, assist, pia akatoa pasi ambayo ilienda kutengeneza penalty ya Maxi, kafunga goli gumu kweli kweli ndani ya msitu wa watu wanne, lakini yeye aliweza kufanya nutmeg and then akachagua engo akafunga goli.
Ndio.
So alikuwa na mchezo mzuri sana na rekodi ya kuwafunga Simba imeendelea. Kila Jumapili akikutana na Simba lazima wafunge.
Okay.
So tunasubiri kuona mechi ijayo kama watakutana Jumapili nini kitatokea.
Ndio, tunasubiri kuona kama watakutana mechi ijayo siku ya Jumapili, nini hasa ambacho kinakwenda kutokea. Hayo yalikuwa ni matukio yaliyopita na tulizungumza naye Hans Rafael, na leo tumekuja kuthibitisha, wanasema kama unabii umetokea kweli baada ya mchezo huo kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kipigo cha mama mkanye mwanao cha mabao 5-1 kutoka kwa Yanga. Hans Rafael, wakati huu, wakati tunaendelea kukupongeza kwa kile ambacho tulikipata kutoka kwako kabla ya mechi, nataka utuambie kiufundi zaidi, Young Africans walikuwa wapi bora na Wekundu wa Msimbazi Simba, nini hasa kimepelekea kukubali kipigo kitakatifu cha mabao 5-1?
Well, ilikuwa ni mechi nzuri zaidi kipindi cha kwanza. Kwa sababu walimu wote wawili waliamua kwenda na mfumo mama wa 4-2-3-1.
Okay.
Kwa maana gani? Wote wanakuwa na namba 6 wawili. Kwa upande wa Yanga walikuwa wana Aucho, lakini pia wana Mudathir Yahya basi kama namba 6 wawili. Then mbele yao wakawa na namba 10 watatu ambao tumewazoea, Pacome, Maxi na Stephen Aziz Ki. And then Kennedy Musonda ndo alianza. Kwa upande wa Simba tunajua midfield ilianza na Ngoma, Sadio Kanute kama namba 6 wawili, Chama kwenye namba 10, Saido upande wa kushoto na Kibu Dennis upande wa kulia, Jean Baleke akaanza. Kwa hiyo ni mfumo mama. Lakini timu zikipoteza mpira kulikuwa kuna mabadiliko kwa upande wa Simba. Wanatoka kwenye 4-2-3-1 wanakwenda kwenye 4-4-2 compact. Kwa maana gani? Simba bila mpira utamuona Jean Baleke na Chama ndo watu wa kwanza wanaotengeneza mstari wa kwanza wa kuwakaba masenta baki wa Yanga, lakini mstari wa pili Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis wanashuka kwa Sadio Kanute na Ngoma wanatengeneza mstari wa pili. And then nyuma kabisa kuna mstari wa mabeki wanne. Kwa hiyo wanakuwa kwenye 4-4-2, wanakuwa compact, wamefungamana. Yanga wao bila mpira walikuwa wanabaki kwenye shape ile ile ya 4-2-3-1. Yani Yanga wakianza kupress utamkuta ni Musonda ndo wa kwanza kwa press masenta baki wa Simba, and then mstari wa pili una wale namba 10 watatu ndo wanakuja kwa press akina Ngoma na akina Sadio Kanute. And then nyuma pia kuna mstari mwingine wa namba 6 wawili na mwingine pia mstari wa mabeki wanne. Kwa hiyo Yanga walikuwa wabadiliki kwenye kushambulia na kukaba.
Okay.
Kilichotokea kipindi cha kwanza, Simba waliwaheshimu Yanga. Muda mwingi wakawa wanawapa mpira wao Yanga, afu wao wanasubiri kwenye counter attack, kwa sababu Yanga Simba walikuwa wanajiamini, wana hao watu wenye ability ya kukimbia. Ukiwa na Kibu Dennis pembeni afu na Saido, Ngoma ana ability ya kupiga pasi mpenyezo au diagonal pass kwenda pembeni, basi hao watu wawili wanaweza kukimbia na kufanya mambo yatokee.
Okay. Ndio.
Na kipindi cha kwanza Simba walicreate nafasi, kwa bahati mbaya walitumia nafasi moja, lakini nyingine hawakuweza kuzitumia.
Hawakuweza kuitumia. Okay.
Kipindi cha pili mwalimu Robertinho anaamua kubadilika kutoka kwenye kukaa nyuma, anaamua kupishana na Yanga.
Ndio.
Kwa bahati mbaya zaidi kipindi cha kwanza Yanga, mwalimu Robertinho alikuwa anawataka wale namba 10 wake watatu wawe wana rotate, wanabadilishana.
Ndio.
Ki akiingia kati, Pacome anaenda pembeni, Max pembeni. Pacome akiingia kati, Max pembeni, Azizi pembeni. Walikuwa wana shift, wana rotate. Kwa maana gani?
Okay.
Ile hali ya kurotate wale namba 10 wawili wakienda pembeni, Wanamfyonza Kapombe na Zimbwe, wanaingia nao ndani. Lomalisa na Yao wanapata nafasi ya kuoverlap na kupiga cross. Tuliona goli linatokea. Lakini kipindi cha pili mwalimu alimuona Max hakuwa mchezoni na Aziz Ki hawakuwa mchezoni. Kwa kipindi cha pili akabadilisha, akasema tutabaki kwenye mfumo ule ule wa 4-2-3-1, lakini sitaki nyie namba 10 wangu watatu mrotate. Nataka kila mtu abaki kwenye position yake. Aziz Ki akasimama kwenye position yake ambayo ni zone 14 namba 10, Max kushoto, Pacome kulia. Umeona eh? Kwa bahati mbaya zaidi Simba nao wakaamua kupishana na Yanga. Unajua Yanga wana midfield yao ina vijana wenye umri mdogo. Max miaka 23, Azizi miaka 27, Pacome miaka 26. Mudathiri bado ana energy. Aucho age yake imesogea kidogo, lakini bado ana energy kubwa kutokana na fitness coach aliyokuwepo pale Yanga. Kwa hiyo kitendo cha Simba kufunguka kulikuwa kuna gap kubwa pale katikati. Yaani Ngoma na Kanuti nao wanasogea mbele kwenda kushambulia, afu anamwacha Azizi kwenye shimo peke yake. Yaani Azizi anasimama katikati ya kina Ngoma na Kanute na katikati ya mstari wa mabeki wa Simba. Kwa hiyo mpira ukitoka kwa Aucho ukafika kwa Azizi, hakuna mtu yote wa kumaki au kumfanyia tackling. Kwa hiyo Azizi anaweza kudribble akasogea akasogea mpaka karibu ya box la 18 akatoa pass. Tazama goli la pili kilichotokea. Ngoma, Kanuti watu wamesogea mbele, wamedondoka chini, I don't know kama ilikuwa ni faulo. Azizi kapigiwa pasi, ana dribble moja, mbili, tatu. Hizo ni first touch, second touch, third touch. Anaenda kutoa pasi kwa Max, goli linaingia. Kwa hiyo kuna makosa makubwa sana, ni kwamba Robertinho aliamua kupishana na Yanga ambayo ina quality kubwa zaidi yake kwenye midfield na magoli yalianza kuingia kama mvua. Kwa hiyo nadhani kiufundi mtu atakuwa amepata maana kitu gani ambacho kiliwaangusha Simba. Na kwa bahati mbaya zaidi kipindi cha pili Kibu Denis alitoka. Kwa hiyo Simba akawa amepoteza energy ya mtu ambaye anaweza kukimbia kwenye counter attack. Wamepoteza energy mtu ambaye ana mentality ya kuwafunga Yanga na tayari alikuwa amefunga goli moja. Wamepoteza mtu ambaye timu ikipoteza mpira anaenda kupress kwa nguvu. Kwa hiyo kitendo cha Kibu Denis kutoka pia lilikuwa ni pigo kwa Simba.
Bana, tunaposema Data Sports no bla bla, nadhani sasa tunaeleweka. Umemsikia Hans Rafael alichokuwa anakizungumza hapa. Ni data juu ya data. Sababu gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza huo mchezo? Nini hasa kiufundi zaidi walizidiwa wapi? Kimbinu wapi mwalimu Robertinho alikuwa chini kidogo na Gamondi alikuwa juu yake na kumuini kupata kipigo hicho cha mama mkanye mwanao mabao 5-1. Hakika tunajivunia kuwa timu na familia ya Data Sports no bla bla. Hans Rafael, hili bwana swali la kama la uchokozi hivi, lakini haina jinsi, lazima nikuulize kwa maana na mimi pia nimetumwa na wanakabumbu, nimetumwa na wanafamilia wa Data Sports. Wameniambia ukikutana na Hans baada ya huu mchezo kutamatika, haijalishi matokeo yatakuwaje. Hizi comments zilikuja pale ulipochambua kuelekea kwenye huu mchezo. Tunataka Hans amalize utata. Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kwake nani ni bora zaidi? Hata kama wakiwa na wachezaji wawili wenye vitu tofauti tofauti, yeye kama kocha anakwenda na nani na nani ni chaguo lake pendwa? Nikasema isiwe kesi, wanasema bwana mbeba maono afi, lazima maono yatimie. Kwa hiyo na mimi nimefika, utuambie kwako nani bora zaidi?
This season Pacome ni bora kuliko Chama msimu huu. Lakini hatuwezi kuoverlook kitu ambacho Chama amefanya kwa miaka nenda rudi.
Ndio.
Amefanya kitu kikubwa sana na aina yake ya uchezaji ndio ile ile alokuwa nayo. Unajua ukibadilisha identity yako unaweza ukapotea.
Ndio.
Kwa hiyo Chama hajawahi kubadilisha identity yake. Mungu hajambariki kasi kama viungo wengine namba 10, lakini amembariki akili. Kwa mara nalo makubwa ambayo Pacome hajafanya. Yes, Pacome alikuwa ni MVP msimu uliopita Ivory Coast, na this season ameanza vizuri. Lakini Chama miaka minne mitano iliyopita amefanya mambo makubwa sana akiwa Simba. This time around nikiambiwa nichague mmoja nitakwenda na Pacome kwa sababu Pacome ana perform. Tunazungumza na I don't know ana assist ngapi kwenye ligi, lakini ana magoli 4. Chama na magoli 2. Kwa numbers tu zenyewe zinakuonesha. Kwenye mechi kubwa Pacome amekuwa ana deliver pia. Rejea mechi na Geita, yes sio kubwa kivile, lakini he had a very good performance.
Rejea mechi na Azam, he played well. Rejea mechi na Simba Derby, mechi ambayo Afrika nzima inatazama.
Aling'ara sana, yes.
Ndio man of the match. Kama sio man of the match basi ni Stephane Aziz Ki. Lakini hao wawili, yani utachagua yote unayemtaka ndo anakuwa man of the match.
Okay.
So unaweza ukaona ana perform dhidi ya wadogo, ana perform dhidi ya wakubwa.
Wakubwa, yes.
Ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Kwa bahati mbaya Chama ameanza vibaya msimu. Sijui kama ameanza vibaya au kachoka, kwa sababu ametumika muda mrefu na age pia imesogea. Lakini ameanza vibaya msimu.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia kwa sasa taondoka na Pacome, kwanza age inaruhusu miaka 27 compare to Chama 30 plus, lakini pia performance alokuwa nayo Pacome ni tofauti na Chama. So to me kwa sasa nadhani Pacome yuko juu kidogo kwa Chama.
Ndio, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana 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 Hans Rafael.
Nashukuru pia.
Ndio, ni Hans Rafael amemaliza hivyo kwake yeye kwa msimu huu. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao bora zaidi. Kila mtu ni bora kwa upande wake, lakini Pacome kuna vitu vya ziada ambavyo yeye anaviona anaweza akawa bora sana kwa upande wake. Mjumbe wa Uwawi nimefikisha na mmepata pia kusikia kutoka kwake Hans Rafael. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Kwa heri.